Waziri Mkuu wa Australia amepuuza shutuma za Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Waziri Mkuu wa Australia Anthony Albanese leo amepuuza shutuma za mwenzake wa Israel Benjamin Netanyahu dhidi ya uamuzi wake wa kulitambua taifa la Palestina na kusema anawaheshimu viongozi wa nchi nyingine. Albanese amesema kwamba moja kati ya namna ambavyo nchi ya Australia inaheshimu sheria za kimataifa ni pamoja na kutaka iheshimiwe kutokana na namna inavyotengeneza diplomasia. Wakati wa mkutano na waandishi wa habari, Albanese amesema hayachukulii masuala hayo kwa uzito na kwamba anashirikiana na watu kidiplomasia. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya ndani wa Australia Tony Burke mapema leo ameliambia shirika la habari la serikali ABC kwamba nguvu hailipwi kwa idadi ya watu unaoweza kulipua ama idadi ya watoto unaoweza kuacha na njaa. Albanese aliwahi kunukuliwa akisema kwamba Netanyahu anafumbia macho hali halisi katika ukanda wa Gaza. Waziri wake wa mambo ya kigeni Bwana Burke amesema kuwa nguvu inapimwa vizuri zaidi na kile anachokifanya Albanese, ambapo panakuwa na uamuzi ambao wanafahamu Israel haitaridhia, anakwenda moja kwa moja kwa Netanyahu. Albanese amesema kwamba Netanyahu katika kipindi hiki amekuwa ni kiongozi anayefumbia macho ukatili ambao ulimwengu unaueleza. Amesema waziri mkuu huyo wa Israel amekataa kutambua hali mbaya ya kibinadamu inayoendelea katika ukanda wa Gaza. Albanese amesema hayo baada ya kutangaza kwamba Australia itaitambua Palestina kama dola ifikapo mwezi Septemba. Albanese amesema hatua serikali ya Netanyahu kusita kuwasikiliza washirika wake ndiyo iliyosababisha Australia kufikia uamuzi wa kuitambua Palestina kama dola. Vurugu zimeendelea tangu mwaka 2023, tangu Oktoba 7, na mkakati wa serikali ya Netanyahu ni kuendelea kufanya hali kuwa mbaya zaidi na kuiteka Gaza. Tayari inaikalia maeneo makubwa ya Gaza, inaunga mkono ongezeko la makazi ya walowezi katika ukingo wa Magharibi. Tunachohitaji kufanya ni kufanya kitu tofauti. Jumuiya ya kimataifa inasema inataka amani na usalama kwa watu wote wa Israel na wa Palestina. Lazima hili lisikilizwe, anasema Albanese. Australia ilitangaza kwamba itaitambua Palestina kwenye mkutano wa hadhara kuu wa Umoja wa Mataifa, hatua inayozidisha shinikizo la kimataifa kwa Israel kusitisha vita Gaza baada ya Ufaransa, Uingereza na Kanada kutangaza msimamo sawa na huo. Hata hivyo, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wa Israel ameshutumu Waziri Mkuu wa Australia kwa kuisaliti Israel. Waziri Mkuu huyo wa Israel amemshutumu mwenzake akisema kwamba Albanese ni kiongozi aliyewasaliti Wayahudi pamoja na Israel kwa ujumla. Benjamin Netanyahu alisema siku ya Jumanne kwamba historia itamkumbuka Anthony Albanese kwa kile alichosema mwanasiasa dhaifu. Australia ilimzuia mwanachama wa siasa kali za mrengo wa kulia wa muungano unaotawala wa Netanyahu kuingia nchini humo mnamo siku ya Jumatatu, na Israel nayo ikabatilisha visa za wawakilishi wa Australia kwa mamlaka ya Wapalestina. Waziri wa uhamiaji wa Australia Tony Burke alisema Netanyahu ameikosea Canberra hivi karibuni akitangaza kuwa itaungana na Uingereza, Ufaransa na Kanada katika kutambua taifa la Palestina. Nguvu hazipimwi, kwani watu wangapi unaweza kulipua au ni watu wangapi unaweza kuwaacha wakiwa na njaa, Burke aliambia shirika la utangazaji la Australia mnamo siku ya Jumatano. Albanese baadaye aliwaambia waandishi wa habari kwamba hachukulii vitu hivi kibinafsi, akisema anawaheshimu viongozi wa nchi nyingine na anashirikiana nao kwa njia za kidiplomasia. Kiongozi wa upinzani wa Israel alikosoa matamshi ya Netanyahu na kuyataja kuwa ni zawadi kwa kiongozi huyo Australia. Yair Lapid aliandika kwenye ukurasa wake wa X, jambo ambalo linaimarisha zaidi kiongozi huyo katika ulimwengu wa kidemokrasia. Leo ni makabiliano na Netanyahu, kiongozi mwenye sumu zaidi ya kisiasa katika ulimwengu wa Magharibi. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.